Jamani, habari za asubuhi. Kwanza tunashukuru kwa mwitikio wenu siku ya leo hapa tukiwa na ndugu zetu wa SportPesa, mkurugenzi wa utawala na udhibiti ndugu Abbas Tarimba na mkurugenzi wangu wa mashindano ya TFF. Jambo kubwa ni ujio wa Sevilla. Tuna mechi tarehe 23. Tulipopata taarifa za ujio wa Sevilla kutoka kwa ndugu zetu wa SportPesa, wao walikuwa na maoni ya kutaka kuwe kuna mechi ya Simba na Yanga ili kupata mshindi ambaye atacheza na Sevilla. Hiyo ndio lilikuwa wazo lao kubwa la kwanza, na kwa sababu ni timu ambazo wao wana zisponsor, waliona ni muhimu kupata mshindi baina yao ili aweze kucheza na Sevilla. Walipotupa hilo wazo, sisi tuliangalia kwa kweli ratiba ya ligi, na kila mmoja anajua ratiba yetu ya Ligi Kuu ya Tanzania ilivyobana. Kwa hiyo tuliona kuna ugumu mkubwa wa kuwa na hiyo mechi kwa sababu ratiba ilikuwa imebana na tunapaswa kumaliza msimu wa Ligi Kuu ya Tanzania kabla ya mwezi Juni kuanza, kwa maana ya mwezi Mei. Na changamoto nyingine ilikuwa ni maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo imequalify kwa ajili ya mashindano ya Afrika ambayo naamini itaongelewa kesho. Kwa hiyo tuliona kwamba ni jambo ambalo ni gumu, lakini kwa maana ya mechi ya Sevilla sisi kama wasimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu ilikuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo tukaona ni jambo ambalo hatuwezi tukaliacha, ujio wa timu kama Sevilla ambayo inafanya vizuri Spain na Ulaya kwa ujumla, tulisema ni jambo kubwa ambalo lina boost mpira wa miguu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tukawa tunaangalia ni njia gani ambayo tunaweza tukaifanya tusikose ujio wa klabu kubwa kama hiyo, lakini vile vile tusiathiri mpangilio mzima wa kalenda ya mpira wa miguu ya nchi yetu. Kwa hiyo SportPesa wakaona sasa ni muhimu tuangalie jinsi ya kuweza kupata timu itayocheza na Sevilla, na walituandikia barua ya kuomba ni kriteria ambazo tunaweza tukazitumia sisi kama wasimamizi wa mpira wa miguu kupata mtu wa kucheza na Sevilla ili tusiweze kuathiri ratiba yetu ya ligi na kalenda yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tukaangalia vitu mbalimbali kama kriteria, lakini kikubwa tukasema ujio wa Sevilla umetokana na SportPesa. Kwa hiyo ni vema mashindano ya SportPesa yakabaki kuwa msingi mkuu wa kupata timu ya Tanzania kucheza na timu yoyote ambayo itakuwa inaalikwa na SportPesa ili kuweza kuwa na kitu ambacho kinaweza kuelezeka. Kwa hiyo kwa maana ya mashindano ya SportPesa ambayo yalifanyika hivi karibuni, ni kwamba timu ya Tanzania ambayo iliweza kufanya vizuri kuliko timu nyingine za Tanzania, maana yake ilikuwa ni Simba ambayo iliingia nusu fainali ya mashindano ya SportPesa ambayo yalifanyika hapa nchini. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tutangaze rasmi kwamba mechi ya tarehe 23 ambayo itahusisha timu ya Sevilla, timu ya Tanzania ambayo itacheza mechi hiyo ni Simba. Kwa hiyo ni rasmi tunatangaza mechi ya Simba na Sevilla tarehe 23. Kwa hiyo naamini ni jambo kubwa kwa nchi kuwa na mechi kubwa ya namna hiyo, na nyie ndugu zetu waandishi wa habari ni jambo la kutembea kifua mbele na kutangaza ili tuwe tuna mechi ambayo watu wa Sevilla wataona kweli wamekuja kwenye nchi ambayo imepiga hatua kubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu kwa siku za karibuni. Hilo ni jambo muhimu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu yangu mkurugenzi wa utawala na udhibiti wa SportPesa, naamini sasa tunaweza kuanza mambo yote ambayo yatafanya tuwe na mechi iliyoandaliwa kwenye ubora wa kimataifa kama mechi yenyewe ilivyo. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.